Senzo aipa nondo Yanga. Yanga inashuka uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa leo kucheza mchezo wake wa kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, lakini kuna salamu nzito zimetolewa na bosi wa mmoja wa zamani. Ujumbe huo umetoka kwa aliyekuwa afisa mtendaji wao mkuu Senzo Mbatha Mazingisa na kueleza kuwa anaamini timu yake hiyo ya zamani ina nafasi ya kufika fainali, lakini kuna kazi ya kufanya leo. Senzo ambaye kwa sasa ni afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu nchini Botswana amesema Yanga kama wanaishi na ndoto hiyo wanatakiwa kuhakikisha wanashinda vizuri kwenye mchezo wa leo nyumbani ili wamalize kazi. Na nukuu maneno yake: nafuatilia taarifa za Tanzania. Unajua hapo nimeishi vizuri na mimi ni mwananchi kabisa. Hii mechi ya leo ni muhimu sana kwa Yanga. Najua wanacheza na timu ya kwetu Afrika Kusini, lakini nafasi yangu nawapa Yanga kushinda, amesema Senzo ambaye aliiachia Yanga mataji matatu msimu uliopita. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba itakuwa mechi ngumu. Marumo sio timu kubwa sana, lakini msimu huu wako na matokeo mazuri huku kwetu kwenye shirikisho. Yanga kama wanataka kucheza fainali, basi washinde hapo nyumbani kwa ushindi mzuri na mkubwa. Hapo watakuwa wamewaweza Marumo, wasisubiri mechi ya ugenini, amesema Senzo Mazingisa. Senzo ameongeza kuwa Marumo sio timu iliyoundwa na wachezaji wakomavu wengi kuizidi Yanga, lakini nidhamu yao ya mchezo ni kubwa, huku wakicheza kwa ushirikiano mkubwa uwanjani, ugumu ambao Yanga wanatakiwa kujiandaa kukutana nao. Amesema kama Yanga itashindwa kushinda nyumbani, basi ugenini watakutana na kitu kizito, kwa kuwa hesabu za Marumo msimu huu ziko zaidi shirikisho, huku pia wakiwa wagumu kufungika nyumbani. Na nukuu maneno yake: nafikiri Yanga wanajua rekodi bora ya Marumo wakiwa nyumbani. Kama watashindwa kushinda huko Tanzania, watakuwa katika wakati mgumu. Unajua Marumo haifanyi vizuri nyumbani kwa sasa, lakini wamekuwa bora kwenye shirikisho. Marumo ni timu inayoundwa na vijana wengi wasio na majina na wenye njia mafanikio. Utaona jinsi wanavyocheza kwa nidhamu kubwa kwenye shirikisho. Nadhani haitakuwa mechi rahisi, lakini kwangu nawapa nafasi Yanga kushinda kwa kuwa najua kikosi chao na jinsi wanavyocheza nyumbani. Utaona hata wao pia hawajafungwa nyumbani msimu huu, kuanzia ligi ya Tanzania bara na hata shirikisho. Na nukuu maneno yake: ningefurahi kuiona Yanga inacheza fainali. Unajua nimefanya kazi Yanga ingawa kwetu ni Afrika Kusini, na hatua kama hii tulijenga pamoja ingawa niliondoka njiani, lakini kiwango kikubwa najua ubora na mikakati ya ndani kufika hapa walipofika. Nawapongeza viongozi, wachezaji na mashabiki pamoja na wananchi wenzangu kwenye hatua kubwa na muhimu kwetu leo, amesema Senzo Mbatha Mazingisa. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.